Vipi?
Eh bwana, poa, anakuaje?
Fresh, tumeshuhudia mnyama Simba Sports Club akibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye raundi za mwisho kabisa. Tunazungumzia ligi imeshatamatika, imebaki mechi ya bonanza, wengine tunaita mechi ya Simba na Yanga ambayo ya Juni 25. Hii ni kama bonanza, maana ligi leo ilipaswa kuisha.
Yeah,
Umeonaje kwanza kiwango cha timu yenu?
Kiwango cha kawaida, mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, ule ni mtego. Ule ni mtego kuelekea tarehe 25 Jumatano.
Mtego, lakini mmeutega, inaonekana mmeutega kwa mbinde sana kwa siku ya leo.
Amna, sio kwa mbinde, kwa sababu siku zote kama kuku ni wako huwezi ukamshikia manate, unasubiri tu jioni ifike mkamate ili umchinje. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtego, wajichanganye tu. Tumeona leo wameshinda goli 5-0, lakini wakijichanganya tarehe 25 wanaumia.
Wanaonekana wana timu nzuri na nyinyi mnaonekana mna timu nzuri, lakini hata hivyo inaonekana kama mnateteleka hivi kila mkiwaona wanapocheza.
Hapana, nikwambie kitu ndugu mtangazaji, sawa. Simba imecheza shirikisho kimataifa, si unielewa? Hatua iliyofika nani alikuwa anategemea?
Hakuna.
Hamna mtu aliyotegemea. Ina maana unaweza ukasema kwamba Simba imefika hatua ile ni upepo, nitembea na upepo tu, umeelewa? Sijui. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tarehe 25 inatembea na upepo huo, wanakufa mtu pale.
Ngapi? Utabiri wako?
Tunapiga hata goli 3-1.
Shukrani sana.
Ya.